Na mtazamaji, tumekuwa tukimwona katika vyombo vya habari akikosoa serikali, akiwa na msimamo mkali kuhusu serikali za ugatuzi. Si mwingine mzungumzia isipokuwa ni Isaac Ruto, gavana Bomet. Wanahabari wenzangu basi Mercy Kandie na Hussein Mohamed wametuandalia taarifa ifuatayo kuhusu Isaac Ruto. Je, ni gavana wa aina gani na jambo gani limpa msukumo wa yeye kuamua kuingilia siasa?
Safari yetu hii inatuelekeza hadi kwa kigogo wa kisiasa katika eneo la kusini mwa bonde la Ufa. Ni mwanasiasa anayefahamika kwa kauli zake thabiti pamoja na kuwa na msimamo katika kile anachosema na kukiamini. Kutana naye Isaac Kiprono Ruto, gavana wa kaunti ya Bomet.
One thing I insist on doing is telling them the truth and nothing but the truth.
Mzaliwa wa kijiji cha Tumoi, Ruto anakairi kuwa malezi aliyopata yalimfanya aweze kuwa na uhusiano bora na watu hadi alipohitimu na kuwa mwanasiasa machachari. Walakini taswira hiyo mpya iliyofanya wabunge 40 kutoka jamii ya Wakalenjin kumkataa.
And an expulsion of a governor does not remove him from office. I can be partyless and I am still governor of Bomet.
Na hivi majuzi madai yake kuwa serikali ya Jubilee ilikuwa na hujumu masuala ya ugatuzi, ilionekana kama uhusiano wake na naibu rais ulikuwa haupo tena.
Maybe the relationship between me and him is different from him and others, because others may be loyal to him. I'm not loyal to anybody. I am simply loyal to issues and ideas.
Kuibua swali, mwanasiasa wa kuaminika ni yupi?
My dad and mom are evangelists, and they wanted to stop me from joining politics. And the reason they had was that politicians are liars, and that they are also drunkards, and all sorts of things I don't want to list. So I promised them that I'll not do those ones, and that I'll say the truth.
Ruto aliyewahi kuwa mbunge wa Chepalungu anakairi kuwa anapania kulikuza eneo la Bomet na kupuzilia mbali suala la wafalme wa kisiasa katika maeneo ya bonde la Ufa.
Historically, we've never had kings, like I was telling you. We've never had that. And that is why our people can switch any time in any direction. If an issue is right, they will be with it.
Aliwahi kuwa mchezaji kandanda na atakuwa bondia wakati mmoja, ingawa anasema anatarajia kuwa mwanasiasa wa kipekee katika familia yake. Ana wavulana watatu na msichana mmoja.
Huwezi cheza yeye hata kwa ngume, huwezi cheza yeye. Na tunataka mtu kama hiyo. Sisi hatutaki mtu ati nakuja kulala, hatutaki.
We said inawezekana kusema na so tukasema sasa wacha tutende.
Kwa takriban miongo minne iliyopita, Isaac Ruto anakumbuka taratibu na njia alizopita akienda katika shule hii ya msingi ya Tunoi, na hayo yakisalia katika kumbukumbu za kihistoria. Wanafunzi wa shule hii waliopo kwa sasa wanamtazamia kama mtu anatarajiwa kuleta matumaini katika kaunti yao. Hussein Mohamed, KTN Leo.